So kuna hii story ya najua umesikia hii story ya Toxic Lyrikali na Typsi Gee. So Typsi Gee alikuwa anasema Toxic amemnyima kolabo. Na yeye Toxic akareply akasema, mbona upimane ati nilikunyima kolabo ndio utrend? Yeah, so these two guys, by the way mimi ni fan wao wasee wote. Lakini one of them must be lying. Lazima kuna mmoja mwenye anadanganya. So nataka uniambie ukiangalia hawa wasee wawili hivi, Toxic Lyrikali, Backbencher kwa S-Class na Takitaki Typsi Gee. Nani anakaa kupimana? Nani anakaa kudanganya hapo? Because according to Toxic, nani Typsi Gee anatafuta, yani ana clout chase, anatafuta venye ata trend na kusema alimnyima kolabo. So hawa wasee wawili nani anadanganya? Because kuna mmoja lazima anadanganya. Unajua hii story ni kama ile ya Trevor na Andrew Kibe. Although hiyo ya kina Trevor na Andrew Kibe ni different. Ni somehow different because hiyo yao ilikuwa kitu kama inakaa kupimana kiburi. Trevor alisema Kibe alislide kwa DM yake akisema ako na idea fulani anataka kumshow. Na yeye Kibe akasema yeye hata ikue nini haezi enda kuomba usaidizi kwa Trevor. Unakumbuka Kibe ndio alikuwa anaita Trevor hii alianza hii story ya kafukuzi. So yeye haezi imagine akienda kuomba Trevor usaidizi. By the way, hata niwaulize, mtu akuja akusaidie, uko kwa shida, uko kwa shida like ya ukweli, na uende uombe mtu usaidizi na akusaidie na usaidike, huyo mtu kwani akitangaza shida iko wapi? Ama unaogopa utalower your standards, your level zitateremka? By the way, let me tell you, kiburi inaweza, by the way, kiburi iko na cost. Acha niwaambie. Mimi according to me, na mi sisemi ati watu wanafaa wakuwe kama mimi. According to me, mimi niende niko na ngori na nione unaweza nisaidia na nikuchapie ngori yangu na unisaidie. Mimi hata uende ukitangaza umenisaidia, mi ni sawa tu, mi sioni kuna shida, si mimi nimesaidika. Sioni mi kama hapo kuna shida. Lakini sasa hii story ya kupimana kiburi, hey, wajua by the way, kiburi, ukiwa na kiburi, kuna mtu huwezi omba usaidizi. Kama kuna kitu ngumu saa hii, acha niwaambie, ni kupata option yenye inaweza kusaidia. Kwanza the last option ni mtu mwenye ulisema huyo mtu huwezi muomba usaidizi. Na uende upate huyo mtu ndio option. Haiya. Hiyo kitu my friend inakuanga ngumu sana. Hebu jaribu siku moja ndio utajua hiyo kitu ni ngumu sana. So anyways, nataka uniambie katikati ya Typsi Gee na Toxic, Backbencher kwa S-Class na Takitaki, nani anadanganya? Nani anakaa kutupima hawa wasee wawili? Kwa sababu hawa wasee lazima kuna mmoja anatupima kabisa kabisa.